Kupitia ukurasa wa Instagram wa Fahyma amemuwishi happy birthday mpenzi wake, baby daddy wake, baba mtoto wake, na amemuwishi happy birthday kwa kumwandikia ujumbe mzuri kweli kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini good thing ni kwamba kuna mapicha picha mengi mno yameachiwa kwenye ukurasa huu hapa wa Instagram. Nadhani mnakumbuka kipindi ambacho Fahyma alikuwaga yuko na Rayvanny kabla ya Rayvanny kumwacha kwenda kwa Paula, kulikuwaga hakuna vibe kama hii. Yani kulikuwaga hakuna mambo ya kupiga picha nyingi za pamoja kama hivi. Yani mambo haya yalikuwaga hamna, lakini baada ya Rayvanny kuyakanyaga alikokwenda na kurudi kwa Fahyma, sasa huu ni aina ya msamaha ambao unaombwa hapa. Ay, wale wakubwa wenzangu tunaelewa, au sio? So Rayvanny amekuwa akifanya kila kitu ambacho Fahyma anataka. Of course Fahyma ni mpenda picha sana. So Rayvanny hana budi na yeye kujikuta akiwa modo katika picha za Fahyma, na hii sasa kwa sababu ni birthday yake ndio imekuwa noma kabisa. Sasa kuna hii kauli ambayo Fahyma ameitoa hapa na kusema kwamba nakupenda mume, leo utafurahi mume wangu. Uwe ndani ya masaa 6 comments zimefika 300 kutokana na hiyo kauli ya utata ambayo Fahyma ameitoa. Na kama mnavyojua jamani kwamba Fahyma ni mtu ambaye anampenda sana Rayvanny, na hii alishawahi kuadmit, na sio kitu kibaya kuadmit kwamba unampenda mtu as long as unamiliki kwa wakati huo. So unaweza kuzungumza chochote, maisha yenyewe hayatabiliki. Kuna leo, kuna kesho. Leo unaamka mnapendana, kesho mshapigana vibuti. So Fahyma mimi ninachomkubali ni kwamba anautumiaga wakati wake vizuri sana. So leo ameweka wazi kabisa, ameongea hadharani kwamba Rayvanny leo utafurahi sana. So I hope kuna zawadi maalum kabisa kutoka kwa Fahyma kwenda kwa Rayvanny ambayo wanaijua wao wenyewe. Lakini sasa wale watu wazima washafungua kodi kwenye comment huko. Kuna comment ambazo zimefungua hii kodi ya kauli ya Fahyma. Kuna wengine wameandika vitu vya ajabu vya hatari, lakini achana na hivyo vitu, acha tu focus na vitu vingine. Kuna huyu anamwambia kwamba uko na mtindo mpya mwenyewe leo wasema. Alafu Fahyma akaja akaweka emoji za vicheko pale. Sasa nadhani mpaka hapo nyie watu wazima mshaelewa, au sio? Anyway, sasa hizi picha pia zimevutia sana katika hii siku ya Rayvanny ya kuzaliwa. Amefurahia mwenyewe kiukweli, na siku hizi ndio hivyo, mapenzi yameshakuwa moto moto, hatari na nusu. Rayvanny pia ameweza kurepost hizi picha na kuziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na kujiwish happy birthday. Of course ameandika tu it's Chewy's birthday. Kuposti picha za mpenzi wake na yeye sio kitu cha kawaida. Of course Rayvanny amekuaga si mtu wa kumposti sana Fahyma, lakini naona nowadays amekamatika kiukweli na hana namna kwa sababu aliyakanyaga. Yaani mimi naona kila kitu kinafanyika hapa kwa sababu aliyakanyaga, na sasa hivi ameamua kujirudi katika familia yake, so ana show love ile kinoma. Picha za mtoto, mama na nini zote zinakuwa ziko hapo, zime get together, na katika hizi picha wameamua kutilia jeans. Anyway, tuzungumzie fashion na style ambayo wameamua kuja nayo katika hizi picha za birthday. Na kama mnavyojua Fahyma sio muumini sana wa mapati, lakini anahakikisha katika siku ya kuzaliwa ama sikukuu ya kuzaliwa yake, ya mumewe ama ya mtoto, basi anahakikisha anapata kumbukumbu nzuri sana hasa za picha. Sasa katika hizi kumbukumbu za picha ameamua pia kuchagua style, kwa sababu huyu ndio stylist jamani. Kwa hiyo ameamua kuchagua style ya jeans. Sasa hapa tunataka tuanze kuchambua aina ya fashion ambayo wameichagua kuanzia kwa bwana harusi huyu, bibi harusi mpaka mtoto harusi. Kwa sababu pia Fahyma ameadmit kwamba soon tu wanafunga ndoa, yani yeye na Rayvanny wanafunga ndoa very soon, pengine ni mwaka huu ama mwaka ujao. Kwa hiyo acha tuite bibi harusi na bwana harusi, au sio? Sasa tuanze kuangalia fashion ambayo Fahyma ameichagua. Je, ameweza ama amezingua katika siku muhimu kabisa ya Rayvanny ambayo ni siku ya kumbukumbu yake kuzaliwa? Kwanza kabisa ameamua kuchagua mtindo wa jeans kuanzia yeye, baby daddy wake na katoto kao. Lakini jeans hizi ni zile crazy, wanaita crazy jeans, ya Fahyma ukiangalia michano chano miguuni, lakini ya Rayvanny amevaa koti ambalo kidogo lina michano michano kwenye mifuko humo, which is ndio style ya sasa hivi, afu ni unyama sana. Lakini pia ukiangalia buti za Fahyma pale chini, I say unyama ni mwingi hujapata kuona. Kiukweli mpaka hapa mimi naangalia sioni kama kuna tofauti ama kuna dosari katika mavazi yao. Of course mtoto wao Jaden walikuwa wamezoea sana kumsuka, lakini this time hawajamsuka kwenye hizi picha, which is good thing. Ni kwamba watoto wa kibongo bongo wa mastaa wengi wamekuwa wakisukwa, lakini naona sasa hivi wameanza kuelimika wazazi na wameacha kuwasuka, japokuwa Rayvanny ameweka vibutu kama alivyowahi kuviweka Fahyma. Let me zoom this, alafu wacha nijaribu kukutafutia ile picha ya Fahyma aliyoweka vibutu kama hivi. Inawezekana wanasukanaga wenyewe. Okay, katika hii tamthilia ya Huba, Fahyma kuna sehemu ameonekana na hayo mabutu ambayo yako kama yale aliyoyasuka Rayvanny. Look at very close kwa hayo mabutu ya Fahyma. Jamani! Kwa hii inamaanisha kwamba Fahyma ise ana uwezo kabisa wa kukufanya na wewe ukavaa kama yeye ama ukasuka kama yeye. Angalia butu za Fahyma though hizi zimekaa vizuri kwa sababu yeye pia ana nywele fupi afu yeye ni mtoto wa kike, na tukirudi kuangalia zile za Vanny Boy tunapata ziko namna hii hapa kwa sababu yeye hana nywele ndefu kiivo afu yeye mtoto wa kiume, so hata hivyo zimemtoa pia. Ni unyama mwingi. Unajua siku hizi bana vitu vingine hata kama tunajua hiki ni kitu cha kike alafu mtoto wa kiume amekiwekelea pale, inakuwaga eti ni unyama, sio kwamba kuna kitu kingine cha tofauti. No, it's just unyama, ndivyo wenyewe wanavyotuambia. So sisi hatuna sababu yoyote ya kukataa kauli zao, acha tu admit na sisi kwamba huu ni unyama na bado amependeza vile vile. Unajua Chui bana ni bonge moja la handsome kutokea kwetu. Mbeya hatoki mtu mwenye sura mbaya. Watu wote wanaotokea Mbeya ni wanyama kinoma noma. Wewe angalia kina Gigy Money, kina Chui, wanyama sana. Okay, basi sawa, turudi katika fashion sasa, tuangalie nguo ya Fahyma. Fahyma amevaa zile jeans kubwa oversize, lakini akavaa crop top ya yellow jeans. Halo, huyu dada jamani kwenye fashion ni mtu hatari sana. Of course ana tuzo sasa hivi mjue. Yaani mkae mkijua kwamba ameshinda tuzo, na hiyo tuzo ni ya Afrika. Yaani ni stylist mzuri Afrika. Japokuwa vitu vingine uaga ana copy, lakini uzuri ni kwamba anatoaga credit. Yaani ni kama wale wanaoambiwaga umecopy beat yangu, lakini uzuri wa Fahyma akikopi nguo ama fashion basi waga anatoa credit. Let me show moja kati ya fashion ambazo alishawahi kukopi halafu akatoa credit na ikawa imempa nini tuseme, imempa heshima. Hii style aliona Kim Kardashian amevaa na yeye akaona okay, so case na mimi nataka kuvaa nguo nimeipenda, lakini alipopiga picha na kupost hakuacha ku show love kwa Kim mwenyewe kwa kuweka picha kabisa, manake wadaku hawakawii kuanza kuchukua picha ya Kim Kardashian na kuunganisha na picha yake. So amewawahi wadaku na kuwawekea kwamba okay, hii fashion nimeitoa kwa Kim Kardashian. Sasa ameenda mbali zaidi, badala ya kumtagi akaamua kuweka na picha yake kabisa pale. Kwa hiyo wambea wakawa wameshakosa la kuzungumza hapo, which is good kabisa kwa Fahyma. Kiukweli kila mtu na talent yake. Kuna wengine mnaimba, wengine mnaigiza, lakini Fahyma kwenye upande wa style yuko vizuri sana, ila kwenye kuigiza mimi I can support her for real, inabidi aendelee kufanya mazoezi sana. Lakini kwenye swala la fashion kibongobongo, sijui nani ambaye anaweza akamkamata huyu mwanadada, I don't know. Lakini pia status za Fahyma zinaendelea kuchafuliwa kama hivi. Hapa ameandika na kupenda bwana Rayvanny, lakini hapa ameandika Chui yuko amelala sehemu salama. Mmeiona sehemu salama aliyolala Chui eh? Mmeiona jamani? Yes. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Na ma repost ya birthday wishes kutoka kwa mastaa wengine yanaendelea. Billnass amemwishi happy birthday Vanny Boy, and then Fahyma akarepost kwake. Inaonekana Fahyma amefurahia zaidi ama anasherehekea zaidi hii birthday kuliko hata Rayvanny mwenyewe, na mnaelewa kwa nini, au sio?
Umenifungulia.
Okay, so hizo zote ni wishes kumwelekea Rayvanny ambazo zimeripostiwa na Fahyma. So guys, mimi mpaka hapo sina la ziada, niwatakie wakati mwema. Happy birthday Rayvanny. Bye bye.